Bize kwa ajili ya kazi yake, atakuwa bize na huduma yako, atakuwa bize na mme wako, atakuwa bize na watoto wako, atakuwa bize na kanisa lako, atakuwa bize na kwaya yako. Haleluya! Atakuwa bize na huyo mchumba unayemtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wengi mmekuwa bize, akina mama wengi mmekuwa bize. Tunapoambia kaeni nyumbani mwa Bwana, tunapoambia mtumikieni Mungu, wewe Yesu anapotaka kwako, mikono yako umeweka nyuma, hutaki kumtolea Mungu, hutaki kumtumikia Mungu, hata kanisani ufagii, hata kanisani huwatumikii. Haya, je, mtume akija kwako leo, watu wameshakalili ya kwamba unajua hawa ni manabii tu, wao wanataka tu, wanataka wao wanahitaji tu, wanahitaji. Nataka nikufungue leo, ni kitu gani kisemeo mbele za Mungu? Unataka shida inapokuja, mauti imeingia nyumbani mwako, mtoto wako ndo huyo sasa. Kama mtoto wa huyo mjane ameshakufa, mtoto wako anaumwa, umefanya nini mbele za Mungu? Kazi yako inaumwa, umefanya nini? Cheo chako kinayumba, umefanya nini mbele za Mungu? Ili hicho cheo kikukumbushe, ili manabii watamke kwako, ili kanisa lilie kwako. Kama Dorcas tunavyoona alipotenda mambo mema, aliwatendea wajane akawashonea kanzu, hata alipolala usingizi, neno la Mungu linasema ya kwamba wale wajane wakakamata mavazi, wakamwambia Petro, tazama mavazi aliyotushonea Dorcas, tazama kazi alizozifanya, kanzu zetu hizi hapa, vitenge hivi alivyotupa, tufanye nini? Dorcas amelala, sisi wakuwa wageni mwanani. Petro akaungana nao kwenye huzuni ile. Dorcas aliamka. Na mimi nataka nikwambie, vitu vyako vitamwamsha Mungu, vitu vyako vitamtendea Mungu, vitamkumbusha Mungu. Ndio maana Elia alipomchukua yule mtoto akaenda mbele za Mungu akasema, umefanya nini huyu mwanamke? Huyu mwanamke mjane, Mungu, mbona umemtenda mabaya? Jamani, ni Mungu alimfisha? Lawama zingine amepewa Mungu. Yamkini ni shetani tu alimnyonga, yamkini tu ni shetani alifanya nani hila, na yamkini tu shetani alifanya vitu kama hivyo. Kwa nini? Unajua walimwambia Mungu, Mungu wetu halali, Mungu wetu anakesha, anapigana na maadui usiku na mchana. Kwa hiyo wewe sadaka zako hizo zitamkumbusha Mungu, kazi yako itamkumbusha Mungu, huduma yako itamkumbusha Mungu. Lolote linalokupata utamwambia Bwana Yesu, naomba kumbuka nilikutolea. Utamwambia Bwana Yesu, kumbuka nilienda nikasafiri nikahubiri Injili. Utamwambia Bwana Yesu, kumbuka nilijenga madhabahu yako. Utamkumbusha Mungu kwa lipi? Umeendelea kusema Mungu tu, Mungu, Mungu, naona Mungu hanitendei, naona Mungu hajibu. Mungu wetu ni Mungu wa majibu, Mungu wetu ni Mungu anayefanya, Mungu wetu ni Mungu anayetenda. Leo nimekuja kwa neno hili ya kwamba wewe unayetaka Mungu akutendee, usiweke mikono yako nyuma. Yesu anataka wewe wa kwanza. Uache kutegemea pesa zako hizo unazozitegemea, uache kutegemea maisha yako au akili au profesa wako au masters ulizozibeba. Yesu anataka uache huo uchawi unaotegemea, anataka uache huo uchawi unaotegemea kwamba nikichuna mabuzi wawili watatu nitapata mkate. Lakini neno la Mungu linasema yule mjane kilikuwa chakula cha mwisho, tena ulikuwa ni mkate wa mwisho, tena kilikuwa ni kipande chapati ya mwisho, lakini akakubali akatii. Wewe leo tunapokwambia unasema mbona mimi leo hii kanisani siwezi kwenda, unajua kanauli yake ni ka 1000 tu, bora ninunue mboga nile na watoto. Kumbe hiyo ungeenda nyumbani mwa Mungu ungemwambia Bwana, nimetoa senti mboga ya mwisho, nimekuja kwako nikutumikie, nimekuja kwako nikuabudu. Bwana angefungua mlango mwingine. Hebu funguka kupitia vitu vyako, hebu funguka kupitia mali zako, hebu funguka kupitia muda wako. Ndio maana nasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na kwa roho yako yote na kwa mali zako zote. Maana yake ni nini? Vitu vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Ili unapopita katika ukame, mbingu zimenyamaza, zimezuia umande hauchuki, hakuna chochote kinachoendelea, maisha yako yote hayaendelei. Hivyo vitu vitamkumbusha Mungu. Mimi nataka nikwambie, hakuna uchawi wala ulozi juu ya wana wa Mungu, hakuna uganga wala uchawi juu ya watakatifu wa Mungu ambao wamekuwa connected na Mungu, ambao wamekuwa partnership na Mungu. Hiyo ni Hesabu 23:23. Hakuna hata wangekaa kama Balaamu na Balaki ili wakulani, wajadili kwa pamoja, watafute manabii wa dunia ili wapindue huduma yako, ili wapindue watoto wako, ili wapindue uchumi wako. Bwana akifungua milango hakuna wezaye kuifunga, kwa sababu sadaka yako itamkumbusha. Hata manabii watakumbuka kwamba ye Mungu, kumbuka mtumwa wako amesimama mbele zako muda mwingi, ameendelea kukuimbia muda mwingi, ameendelea kukuomba muda mwingi, amesapoti watumishi muda mwingi, amejenga madhabahu muda mwingi. Shetani hata angekuwa na hila, hata angekuwa na filigisu juu yako, nataka nikwambie hivi, nikisemeo mbele za Mungu, hebu chukua hatua, usitake tu muujiza. Ni wakati ambao yule mwanamke, wewe mfikirie, yule mwanamke angekataa, nini kingeendelea?
Usije ukafikiri aliposema nimemwandaa yule mwanamke, Mungu alikuwa ameshampasha habari. Alikuwa hajampasha habari. Angekuwa amempasha yule mwanamke habari ya kwamba wewe ndiye utakayemlisha Elisha, asingekuwa mbishi, asingemwambia Bwana, kama Mungu wako aishivyo na roho yako aishivyo, mimi nimebaki tu na kipande cha mkate, tena naokota kuni mbili, sio kuni nyingi, niokote za nini sasa? Anaokota kuni mbili ili akapike hako kachapati yale. Mungu hakumpasha habari, lakini kwa kuamini kwake kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ngoja tu niamini anachoniambia, ngoja nitende anachoniambia. Alipotenda ndipo alipoona muujiza. Hey, tuangalie huyo ni Luka. Hicho ni kitabu cha Luka, muone Yesu anachosema. Ni kitabu kile cha Luka, ni mlango ule wa 4, ni mlango wa 4 mstari wa 24. Tuona anasema ya kwamba akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini hakika nawaambia palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Naomba nikome tu hapo. Yesu mwenyewe akawaambia ya kwamba amini nawaambia, hakuna nabii anayekubalika katika nchi yake. Hata mahali hapa tunaendelea kuzungumza, manabii wengi wapo wanakwambia, wachungaji wako bado hauwakubali, wainjilisti wako hauwakubali, mitume hauwakubali, unajikubali mwenyewe. Unayoyawaza ndo hayo hayo, unalofikiria ndo hilo hilo. Wanakushauri mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba Yesu akasema hakuna nabii anayekubalika katika nchi yake mwenyewe. Hata angezungumza, hata angewaeleza, hata angewapa direction, watu hawako tayari kufanya vitu vya aina hiyo, ya kwamba ili umuone Mungu uone uponyaji juu ya nyumba yako. Usidanganyike. Tusikupake mafuta tu kwamba Mungu ni mtenda miujiza. Ni kweli ni mtenda miujiza. Ni mtenda miujiza. Umetenda nini? Umefanya nini ili Bwana kutendee? Wewe uko nje umekata tamaa. Wewe umeshakimbia huduma, umekata tamaa. Uko nje umeshaachana na Mungu. Alafu unamwambia Mungu naomba nikumbuke. Anakukumbukaje wakati uko nje ya lango? Anakumbukaje wakati uko nje ya madhabahu yake? Je, kwenye madhabahu yako umefanya nini? Je, kwenye huduma yako umefanya nini? Au umekaa tu kulaumu laumu kwamba unajua mimi nilifanyaga vitu 1 2 3 lakini hawanielewi. Poa, achana nao na huduma nayo anaacha. Au ndo mtu wa kuzilazila kwamba unajua mimi ni mwenyekiti wa Kitulano, sijui mimi ni kiongozi mkubwa, hawajui mimi ni mkubwa sana, mimi ni askofu, sijui mimi ni nani. Ninachotaka nikwambie, mbingu zinazuiliwa kwa ajili ya maneno yako mwenyewe. Lakini ni nini ambacho nikutie moyo ya kwamba kaa ndani ya Yesu ili kazi yako imkumbushe Mungu. Hata kama wamekubeza, hata kama wamekukataa, hata kama wamezungumza, huo ukame utafunguliwa tu. Wengine wanapopitia hayo magumu, hayo magumu utasikia historia tu. Wengine wanapolia hiyo njaa, wewe kwako baraka zitakuwepo. Wengine wanapohangaika na magonjwa hayo kwenda India, wewe kwako nakwambia hata hospitali sindano utaijua. Kwa sababu Mungu ameweka mkono wake, ameweka ushindi wake, ameweka uwezo wake, ameweka ulinzi. Vitu hivyo ni uzio kwako, vitu hivyo ni ulinzi kwako. Ni nini mtumishi wa Mungu? Ninaomba mjue kumtumikia Mungu na mali zako, mjue Mungu kumtumikia na muda wako, jua kumtumikia Mungu na huduma yako. Hebu jua kumtumikia na kumgusa Mungu. Unapomgusa Mungu, magonjwa yako yataondoka, laana zako zitaondoka, ndoa yako itasogeleana tu. Hebu mtumikie, usikate tamaa. Haijalishi wamekusema vibaya, haijalishi wamezungumza vibaya, haijalishi wamekubeza sana, wamesema ni kimbelembele, wamesema ni kiherehere, anajifanya sana, huyu mama ndivyo alivyo, huyu baba yeye ndivyo alivyo, anataka tumsikilize yeye tu. Lakini mimi nataka nikwambie, hata Petro alipokuwa na kiherehere aliachiwa kanisa, alipewa madhabahu. Wewe mgoje Bwana, wanaoshindana na wewe watakutana na sadaka. Sadaka ya yule mwanamke aliyejitoa kumpa Eliya ndiyo iliyomwokoa mtoto wake. Je, angemnyima Eliya, nani angemponya mtoto wake? Angemnyima Eliya, nani angemsaidia? Wewe usiwe mnyimi, wala usiweke mikono yako nyuma. Ninakutia moyo unapomtumikia Mungu, usiangalie mazingira yanayokuzunguka. Mwambie Yesu, vyote nilivyo navyo ni mali yako, maisha niliyo nayo ni mali yako, uhai nilio nao ni mali yako, watoto nilio nao ni mali yako, maisha ninayoyapitia ni yako. Atafungua malango tu, mvua zitanyesha tu kwako, lakini wengine kwao utakuwa ukame. Utapanda mashamba na majirani watakwambia wewe ni mchawi, kwa sababu kwako vinastawi. Watakuta kwako vimestawi, watakuta ulinzi huko, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe, maana unamtolea Mungu. Hebu mtoleeni Mungu vitu vyenu ili Bwana watendee, awatokee. Hata unapotafuta mchumba, hebu mwambie Bwana Yesu, muda huu ninakutolea, ninaweka agano na wewe, naweka fungu la kumi hili, nataka mchumba wangu mzuri, nataka ubavu wangu, na Bwana utamwona kitenda. Haleluya. Nina dakika 3.
Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja leo na neno hili, tusizidi kuwapaka mafuta tu, tuwaambie hivi, tumika kwa ajili ya Bwana. Kama wewe ni mwimbaji, imba katika roho. Kama ni mhubiri, hubiri katika roho. Kama ni mchungaji, chunga katika roho. Kama ni nabii, tabiri, msikilize Mungu anataka ufanye nini. Kama ni mtume, panda makanisa. Kazi hiyo itamkumbusha Mungu. Hata ajali walioikusudia haitakupata, hata mashimo waliochimba watatumbukia wenyewe. Mungu yuko kazini, atakutoa hapo. Lakini ukiweka mikono nyuma, je, afanye nini? Hata yule mwanamke mmoja aliposema watoto wangu nadaiwa, sijui ni nini, mimi ni mke wa manabii, wanangu wanataka kuuzwa. Elisha alimuuliza, una nini mkononi? Akasema nina mafuta tu. Akasema hayo hayo. Sasa wewe unaulizwa, unataka Bwana kutendee, una nini mkononi? Umeshika nini ili Bwana kutendee? Wewe unayesema ya kwamba niko tayari kuingia nyumbani mwa Bwana, kumrudia Mungu ili nimtumikie Mungu pamoja na moyo wangu na vitu vyangu, nifuatishe haya maneno, uitengeneze safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno la uzima hili ambalo umenipa. Ninaianza safari upya, niko tayari kukutumikia vile nilivyo na nyakati zilivyo na wakati ulivyo. Futa jina langu kuzimu, andika jina langu katika ufalme wa mbinguni. Niko tayari nitumike shambani mwako. Katika jina la Yesu pokea wokovu. Wewe mwenye shida, ninakwenda kuomba na wewe. Shika kifua chako. Shida yote, magonjwa yote, ninanena kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ni saa ambayo ninamleta mtumwa wako kifikira na kiufahamu. Hebu mkomboe Bwana, endelea kumtokea katika shida anazozipitia, ili ajue namna ya kukugusa wewe Mungu, ili ajue namna ya kukukumbusha wewe Jehova. Ni katika jina la Yesu Kristo ninamwinua hapo alipo Mungu, akakutana na muujiza wake, akakutana na baraka zake, akakutana na baraka zake, akakutana na muujiza, akakutana na uzima katika jina la Yesu Kristo, kwake visipunguke. Amen. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Muda wangu umeisha. Ninawakaribisheni, tuko pale Uyole, tunazidi kumtumikia Mungu. Karibu ibada kesho, tunaanza saa 3 mpaka pale saa 7. Baada ya hapo tunaingia saa 10 mpaka saa 12. Ibada za katikati ni Jumanne saa 10 tuna mafundisho ya Biblia. Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 tuna maombezi. Karibu watu wote na mnaotutembelea, Mungu awabariki. Hata mnaotoa shuhuda zenu kwenye simu, Mungu awabariki. Hata mnaotupigia simu, Mungu awabariki. Kwa mara nyingine.